Kila mtu anaweza kufanyaje? Kuona na kuutumia, si ndio? Eh? Ehe. Sasa mwanzoni kabisa neno hili lilikuwa utandaazi, lakini ili kuendana na mizani ya lugha likaitwa utandawazi, lakini Kiingereza chake ni globalization. Sasa kiongozi yoyote wa karne hii, tuko karne gani?
21.
Yeah?
21.
Kiongozi yoyote wa karne hii ni lazima ajue namna gani ya kushughulika na utandawazi. Na kwa sababu wewe ni kiongozi, ni vizuri ujue namna gani unaweza kuutawala utandawazi. Naamini naongea na wewe leo kama alivyosema atakayeenda kuzungumza na sisi baadaye. Kuna mtu mmoja aliongea naye akabadilisha maisha yake, na mimi naamini kuna mtu kwa hili la utandawazi atalishika na kufanyia kazi.
Amina. Amina.
Na nasubiri kwa hamu siku moja nisikie vijana wa Misungwi wanatumia utandawazi inavyopaswa. Sasa nataka niseme kwa haraka, hapa kuna wadada na wakaka, wanaume kwa wanawake, na mna tabia tofauti tofauti, mmeumbwa hivyo. Nataka niseme kidogo kuhusu tabia za wadada au wanawake, alafu za wanaume, alafu mjue jinsi Mungu alivyowaumba. Unajua, unaposema tabia zao jinsi walivyo, ina maana ndivyo mmeumbwa kwa namna fulani. Mtumie hiyo fursa vizuri kwa ajili ya utandawazi na vitu vingine. Haya, naomba mtu anisomee hapa. Nani ambaye ni msomaji mzuri wa haraka haraka? Njoo, naomba uje hapa chap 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 chap, unatembea haraka haraka kwa kujiamini. Leo vijana, yani viongozi lazima muwe sharp. Haya, sifa za kipekee za mwanamke.
Moja, kuzaa na kutunza uhai. Ni mlinzi wa uhai daima, huhangaika kuhakikisha uhai unadumu na kustawi. Hii ni sheria mama kwa penda sana. 10, kulinganisha mambo. 11, bidii ya kazi. 12, kutegemea. Wanaume wanaamini kuwa wanaume anaweza mambo. 12, kuwateka wengine, mfano Eva alivyomshawishi Adamu.
Umesikia hiyo eh? Wadada, mnafahamu haya mambo niliyosema? Huko mbeleni utafahamu zaidi. Lakini hizo ni sifa za kipekee za nani? Mwanamke. Sawa? Haya, naomba urudi wewe, njoo usome za wanaume.
Sifa za kipekee za mwanaume: kutafuta mahitaji kwa ajili ya kutunza na kulinda uhai. 2, ushindani. Mwanaume ana sifa ya ushindani na wakati mwingine hushindana kwa gharama yoyote. Ndiyo maana hatuna huruma. Ndiyo maana macho ya mwanaume yanaona mstari mmoja ili kulenga shabaha, tofauti na mwanamke macho yake hutawanyika. 3, nguvu. Ili kufanya kazi ya kulinda uhai. Ndiyo maana mtoto wa kiume anakula sana kuliko wa kike, pia ana misuli yenye nguvu. 4, kuamua kwa haraka, maamuzi ya haraka. Ndiyo maana mtoto wa kiume anafanya maamuzi hata kufanya kitu fulani, atampiga mkewe, atamwacha rafiki yake kwa sababu kamkatalia, halafu anakuja kujuta baadaye.
Ehe, malizia.
Kujinasua kutoka kwenye matatizo. Hapa mtoto wa kiume anaanguka kwenye uongo na utapeli ili ajinasue kwenye tatizo. Nina mimba yako, utamsikia mtoto wa kiume, we koma, sio mimi, kwani mimi wa kwanza. Kubuni zana au njia mbadala za kutatua matatizo. Kujiamini na kutoogopa lengo.
Zao. Kuvutika kwa wanawake, yaani kutekwa na wanawake, kuleta furaha na kuchukulia mambo kwa wepesi.
Haya, msomaji wetu makofi matatu kwa ajili yake. Kwa ujumla ndivyo wanaume na wanawake walivyo kwa ujumla. Kwa hiyo inatakiwa kwanza ujitambue, ujifahamu. Ukishajifahamu itakusaidia katika kushughulika na utandawazi. Utandawazi, kwa mfano, mwanaume akijua weakness yako, unafahamu maana ya weakness? Udhaifu wako, mtoto wa kike anaweza kuutumia, na wanatumia mpaka kwenye utandawazi. Sifa mojawapo ya mwanamke ni kuamini haraka sana. Mtu anakutumia email au message anakuambia, mimi nitakupa utajiri, kwa hiyo naomba unitumie shilingi 100,000, alafu utafanyaje? Utapata wewe milioni 10. Haraka mwanamke anatumaga hiyo, lakini mwanaume unafikiri anatuma haraka? Kuna mtu mmoja juzi juzi tu hapa, kijana mdogo kama mrefu kama wa kwako, unaitwa nani? Gilbert. Amefika kwenye duka la mama, akasema, mama, mimi na shida nilikuwa nauza mayai kwa mtu, lakini sasa hivi amenifukuza, amenionea kabisa. Ukinipa 25,000 nitaenda kununua mayai na yale mayai nitauza, wewe utapata 80,000. Yule dada yule mama kaingia dukani kwake katoa shilingi ngapi? 25. Alafu akamaliza, yule kijana akaondoka, akasema naenda kununua mayai, narudi uyaone kwanza, alafu ndio nitafanyaje? Ndio sasa niende kufanya kazi. Yule dada tukamkuta pale watu kibao, yuko pale nje. Mbona yule kijana hayupo? Kijana gani? Amekuja akaniambia hivi na hivi, na wewe ukampa hela. Akasema nikampa hela, si amesema. Kwa hiyo amesema ukaamini. Yule kijana kasubiri mpaka saa 12, saa 1, saa 2, hola. Bado anaamini tu ataleta. Akasemaje? Labda alipofika kule kwenye mayai amekuta hamna, ataleta kesho. Wanaume walioko pale waambia, wewe umeibiwa. Yeye bado anasema labda ataleta kesho yake. Wale wanaume wakaenda kumuuliza, vipi, alikuja? Naona nimeibiwa. Kwa sababu ya tabia ambayo yule mtu alijua tabia ya wamama walivyo, alafu akaibiwa. Niseme kwamba utandawazi ni kitu kizuri sana. Nimesema maana yake hapa. Utandawazi ni kitu kizuri sana. Ule mwingiliano wa watu kutoka sehemu mbalimbali dunia nzima kwa ajili ya shughuli za kibiashara na shughuli zingine zozote ni kitu kizuri sana, lakini pia ni kitu kibaya mtu asipojua. Mnanielewa? Sitamani nyie viongozi mdanganyike, mdanganywe kwa sababu ya kutokujua namna ya kushughulika na nini?
Utandawazi.
Utandawazi. Haya, kuna hasara na faida za utandawazi. Naomba nipitie kwa haraka, alafu kulikuwa kuna majadiliano, lakini kwa sababu ya muda sitataka tujadili, ila tutasema, alafu kama mtu anaongezea ataongezea. Nipeni, kabla sijasema hasara, nipeni mifano ya vitu vinavyotumika kwenye utandawazi. Vitu gani vinatumika? Moja, mavazi. Hebu hiyo, tulia kidogo, tulia kidogo. Hiyo simu amepata.
Ehe, mwingine kompyuta, kingine mitandao ya kijamii. Nafikiri tunaelewana. Sasa hasara ya utandawazi: moja, kusahaulika kwa maadili mema ya Kiafrika katika jamii. Sisi ni Waafrika, eh? Kuna vitu vya Ulaya tunavichukua, kuna vingine vizuri na vibaya, kuna vingine vinasababisha tunasahau vya kwetu vizuri. Kuna athari za kimwili, kiakili na kiroho. Kuna vitu vingine tunajifunza kule, kwa mfano mambo ya kubuya unga hayakuwepo Afrika sana, yametoka wapi? Ulaya, lakini tumeyachukua na yanatuathiri mwili, lakini kuna mengine yanatuathiri kiroho. Ni vitu gani kwa mfano vinavyotuathiri kiroho kwa sababu ya utandawazi? Viongozi, nipeni mfano. Ehe, video. Ehe, kuna video zingine ambazo zina roho ndani yake ya mpinga Kristo. Mnamfahamu mpinga Kristo?
Yes.
Yes. Sio kila kitu kilichoko kwenye mtandao, sio kila kideo kilichoko kwenye mtandao ni kizuri. Kwa hiyo inatakiwa wewe kama kiongozi uweze kutambua haraka. Tutaendelea na hili somo wakati mwingine, tutaelewana zaidi. Lakini leo at least nataka ujue sio kila kitu ni cha kuchukua kwenye mtandao. Kuna uhuru uliokithiri wa watoto na labda na vijana, kwa sababu kuna tamaduni za Ulaya ambazo zinasema acheni mtoto afanye anachotaka. Lakini Biblia inasemaje? Mlee mtoto katika njia impasayo.
Naye ataifuata sababu mtu mzima.
Mko vizuri. Lakini kuna la mwisho, kuna kufifia kwa ubinadamu, utu katika jamii. Kwenye mitandao kuna vitu vya kuumiza watu, kuna uchawi. Si unajua kwenye mtandao kuna uchawi?
Amen.
Upo. Faida za utandawazi. Faida za utandawazi. Mmechoka kusimama?
Hapana.
Ukijisikia kukaa unaruhusiwa kukaa. Jisikia kukaa weka tu. Hili ni darasa la vijana viongozi, si ndio? Haya. Utandawazi umetusaidia vitu kadhaa. Moja, maendeleo makubwa katika sayansi na teknolojia. Nipeni vitu vinavyohusiana na sayansi na teknolojia. Vitu ambavyo vimeletwa na utandawazi katika eneo hili ni nini? Simu. Simu si ni teknolojia hiyo? Kingine kompyuta, kingine asante. Wa mwisho usafirishaji, teknolojia. Makofi matatu kwa ajili yao. Kuna kukua kwa mawasiliano. Sasa hivi mtu yuko Marekani, naongea naye kwenye video call. Unafahamu video call? Naonana naye hivi, unafikiri yuko hapa. Vumbuzi juu ya anga za juu, hata mwanadamu sasa anaweza kufika sayari ya Mars. Unajua tuko kwenye sayari gani hii?
F.
Inaitwa nini?
F.
Aisee, tena mnaongea kwa Kiingereza Earth, si ndio? Lakini jua kuna sayari zingine. Tunafundishwa kwamba uhai uko kwenye sayari gani?
F.
Earth au dunia, si ndio? Lakini sasa hivi tunaanza kuambiwa kuna uwezekano kwamba kuna uhai sayari ya Mars. Hiyo yote ni kwa sababu ya nini? Kuongezeka kwa viwanda, mwingiliano mkubwa wa watu na utamaduni. Niwaambie kitu kimoja.
Sasa hivi ukitaka kwenda Marekani, nani anapenda Marekani? Nani anapenda kwenda Marekani? Anayependa kwenda Marekani. Wengine hawapendi. Mbona kama mmepungukiwa na imani?
Kuna sehemu zao wanazopenda.
Nani anataka kwenda Buhongwa? Anayependa kwenda Buhongwa. Okay. Ukitaka kwenda Marekani sasa hivi masaa 16 uko Marekani. Kuna ndege imetengenezwa sasa hivi ambayo itazinduliwa mwaka 2025 ambayo itakuwa ni masaa 8 kutoka hapa kwenda Marekani, sio 16. Ukisema kwenda Marekani, ndege zinazoenda Marekani zinakimbia kilomita 1000 kwa saa. Magari haya ya kawaida ikikimbia sana inakimbia kilomita 100 kwa saa. Lakini ndege za sasa zinakimbia kama kilomita 1000 kwa saa. Ndege zinazokuja zitakuwa zinakimbia kilomita 2000 kwa saa. Na hizo mwaka 2025 zitaanza kuja, zitaanza kutesti. Mtaziona. Sisi wengine tunaanza kuzeeka, lakini nyie mtakuwa mnazipanda katika jina la Yesu.
Amen.
Mtakuwa mnazipanda. Kwa hiyo wanasema uvumbuzi, mwingiliano mkubwa wa watu na kadhalika. Kwa hiyo kwenda Uholanzi kama mko na mfadhili wako bado mngekuwa mna mawasiliano, ukitaka kwenda, yani unaondoka saa 1, saa 4 huko Uholanzi mnapiga story, jioni unaondoka umerudi. Ndiko dunia inakokwenda. Alafu ushindani wa uchumi umeongeza, sorry hapo nimeongeza uzalishaji, lakini pia umetishia uchumi wa nchi kwa maana ya umaskini. Kuna ushindani mkubwa sana. Nchi ambayo itakuwa sharp, watawamaliza zile nchi ambazo wamelalalala. Tutatumia utandawazi kwa manufaa, kwa sababu kuna matumizi mabaya ya utandawazi. Kuna watu wanatumia utandawazi kuiba pesa, si mnafahamu?
Yeah.
Kwenye M-Pesa si mmesikia watu wanaibaga? Ni lazima nyie viongozi mtoe majibu ya hilo tatizo. Lazima wale mnawaongoza muwahimize kutokuwa na tabia hizo, na nyie wenyewe msiwe, kwa sababu nyie ni viongozi, si ndio? Lakini sasa tunasema ni namna gani tunaweza kutumia utandawazi? Vijana wengi tumezama kwenye utandawazi, si ndio? Nani anafahamu WhatsApp? WhatsApp. Anafahamu WhatsApp anyoshe mkono. Nani afahamu WhatsApp? Uwe muwazi, nataka kijana anayejiamini. Kuna watu hawakunyosha mkono, mko wapi? Kuna watu hawajanyosha mkono. Kijana lazima unajiamini. Wale wa USA mko wapi? Mliotoka USA, Kijima. Kijima. Hao hata ukiwa unatokea Kijima, wale wa Mabuki. Mabuki wapi? Hata ukiwa unatokea wapi? Hivi vitu najua mnavijua, si ndio? Haya, WhatsApp ni nini? Anajua amwambie mwenzake. Leo lazima tuelewane hapa. Kila mtu tunatoka hapa ajue WhatsApp. Hebu sema.
WhatsApp ni application ambayo inafanya kazi kwa njia ya kuwasiliana kwa kutuma message, video au sauti.
Aha, asante sana. Makofi matatu kwa ajili yake. Kwa hiyo badala ya kupiga ile simu ya kawaida tu, yenyewe unapiga kawaida, alafu unaweza kupiga video. Yaani unaangalia simu hivi, unamuona mwenzako yuko kule mjini Mwanza. Lakini pia mnaweza kupiga wengi alafu mkaongea kwa pamoja.
Inaitwa WhatsApp. Sawa eh? Kuna mtu alibuni, ni mwanadamu kama wewe, alibuni hicho kitu. Baadaye nitaongea na nyie habari ya ubunifu na mtaniambia mnaenda kubuni nini. Instagram ni nini? Wanafahamu Instagram? Wale wale. Wengine hawafahamu Instagram. Haya, sema Instagram ni nini?
Instagram ni application, madam hapa ameniambia nisiseme application nachanganya. Ni mtandao wa kijamii ambao watu wanatumia kupost,
Picha, weka.
kuweka picha au video inayohusiana na yeye au kitu chochote ambacho amependa yeye kuweka, na hiyo inaweza kumuonyesha duniani kote kwa watumiaji wa Instagram.
Sawa. Kwa hiyo ni mahali ambako kwenye mtandao unaweza kuweka picha yako, video. Sasa wadada wengi wanatumia Instagram, wanapiga picha wamekaa. Sijui wanakaaje, yaani mimi nikikaa hivyo naweza kuanguka. Lakini kuna namna nzuri wangeweza kutumia Instagram, sijui wangeweza kuitumiaje Instagram? Kuelimisha jamii, kupost biashara, kufundisha. Nyingine? Haya, twende kwenye WhatsApp ile tuliyosema. Ile WhatsApp ina video call. Ungeweza kufanyia nini kutumia? Of course WhatsApp inatumika kwa ajili ya mawasiliano, lakini kuna watu wanatumia mawasiliano mabaya. Najua mnaenda kukutana navyo very soon. Kuna watu wataenda vyuoni. Usiende kubabaishwa kwa sababu tayari tumeshawaambia, si ndio? Hakuna wa kubabaisha. Kuna ingine inaitwa Facebook, naye inataka na Instagram, ambayo unaweka picha yako, unawasiliana na watu. Kuna ingine inaitwa LinkedIn, ambayo unaweka taarifa zako za elimu na profession yako. Kuna ingine inaitwa Viber. Viber inafanana na WhatsApp. Na yenyewe ni ya mawasiliano ya video call na kadhalika. Nyingine inaitwa Twitter. Ulisemaje? Wanahitaji Twitter.
Twitter.
Wamarekani wanaita Twitter. Ukisikia wanasema Twitter, hiyo ni Twitter. Sawa? Twitter nayo ni sehemu ya mawasiliano. Kama mtu anataka, kwa mfano rais anataka kuwapa watu pole, kama wamepata changamoto, anaandika kwenye Twitter, na yenyewe ni kwenye mtandao. Lakini utandawazi unaweza kusaidia kujifunza imani, kwenye imani yetu. Imani yetu sisi Wakristo tunaweza kujifunza neno la Mungu. Kule kuna kila kitu. Unaweza kujifunza Biblia vizuri sana kule. Tunaweza kujifunza kozi mbalimbali bila gharama kubwa. Niwaambieni watoto wangu wengine hapa, wengi karibu wote, nimeambiwa ni baba yenu. Ni kweli kabisa utaenda kujifunza shuleni, lakini shuleni haitoshi. Ni lazima ujiongezee maarifa mwenyewe. Kuna vitu vingine ni ubunifu, inatakiwa ujifunze mwenyewe. Unaweza kwenda kujifunza kutengeneza sabuni kwenye mtandao na ukajua na ukapiga hela. Unajua maana ya kupiga hela? Sio hivi, kupiga hela sio hivi. Na ukapata hela, si ndio? Ehe. Lugha ya Kiingereza. Hebu tukae hapo kidogo tuongee. Kwa nini Watanzania wengi hawawezi kuongea Kiingereza? Kwa sababu hawafanyi mazoezi, si ndio?
Ndio.
Wanaona aibu. Kwenye mtandao unaweza kujifunza kuongea Kiingereza. Kuna vitu vinaweza kusaidia kabisa. Na kama hujajua Kiingereza hivi form 1, form 2, 3, 4 mnafanyaje? Unakariri. Physics is a branch of science which deals with. Kumbe unatakiwa uelewe, sio ukariri.
Mtandao unaweza kufundisha sayansi, stadi za kazi, vyote vinapatikana kwenye mtandao, na hivi vyote vinatokana na utandawazi. Unaangalia hivyo vitu hapo, wale kwa ambao walikuwa hawajui. Hiyo ya kwanza kushoto ni WhatsApp, inayofuata ni Twitter, LinkedIn, Viber, Instagram, Facebook. Hivi tunaita icon. Hivyo ni ile vitu ambavyo vinatuonyesha hiki ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana huu leo kitu tunachotaka kuwaomba, wengi mnapoelekea mnaenda kukutana na hivi vitu sana. Mimi sitaki ufike ndio uanze kutumia. Yaani nataka ujue unaenda kutumia nini mapema, alafu ukitumie kwa ajili ya manufaa. Hivi vitu vilivyoko kwenye utandawazi ni vizuri kama nilivyosema pale mwanzo, lakini pia ni vibaya. Vikitumika vizuri, maana yake ni vitu vizuri, sio? Vikitumika vibaya, maana yake ni vitu vibaya. Naomba nipate watu wachache ambao waniambie, mnafikiri wewe kwa mawazo yako binafsi unafikiri utatumia utandawazi kufanya nini? Mike itakuwa inapita. Wewe unatamani kutumia utandawazi kufanya nini?
Kutumia utandawazi ili kuweza kujisomea.
Kusomea nini? Chochote. Aha. Makofi matatu kwa ajili yake. Mwingine anataka kutumia utandawazi kwa ajili ya nini?
Mimi nataka nijifunze kwa kutumia utandawazi ili nijifunze kutumia kompyuta.
Aha, ili ujifunze kutumia kompyuta. Makofi matatu kwa ajili yake. Mkiogopa mnanitisha. Nyie viongozi hampaswi kuogopa. Yaani nilikuwa nafikiri mikono yote ingekuwa juu. Nilifikiri mikono yote ingekuwa juu.
Kuna mkono.
Mi tayari kwa sababu nimetumia hiyo kusoma vitu mbalimbali, nimesoma umeme na chuoni kwetu kuna vitu baadhi ambavyo tulikuwa hatufundishwi. Kwa hiyo nilitumia hasa YouTube kujifunza utengenezaji wa taa za urembo za ndani.
Aha, taa za urembo zikoje hizo?
Una uwezo wa kutumia bomba ambazo zilikuwa zimebaki aidha kwenye ujenzi na nini, natumia hizo pia ndani, naweka balbu na naifanyia modification kwa kupiga rangi au kuweka kitu chochote ambacho naona kinafaa, na naikamilisha vizuri na kuwa taa.
Makofi matatu kwa ajili yake. Asante. Kuna mtu nimeambiwa huku. Aha.
Mimi ningependa kutumia mitandao ya kijamii kujifunza mapishi mbalimbali kama vile keki na kadhalika.
Aha. Umesikia yeye mambo ya keki na kadhalika. Nani hapendi keki hapa? Kwanza umeongea habari ya keki, kuna watu mate yanawatoka. Wa mwisho. Ah, kumbe wako wawili. Naomba niende kwa huyu kwanza.
Mimi nitatumia mitandao ya kijamii kuelimisha jamii yangu.
Kuelimisha, unataka kuelimisha nini?
Mfano kama ugonjwa ule wa COVID ulioibuka, ambayo kuelimisha jinsi gani ya kujikinga.
Makofi kwa ajili yake. Yeye mmemsikia huyo, alikuwepo nani hapa?
Mimi ningependa kutumia mitandao ya kijamii kumjua Mungu zaidi.
Aha. Makofi kwa ajili yake, kumjua Mungu zaidi. Safi kabisa. Aha, tuna wawili wa mwisho, ni wewe na wewe.
Mimi ningependa kujifunza ujasiriamali, kujifunza mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujua ujasiriamali, mfano kutengeneza sabuni na vitu mbalimbali.
Asante, makofi matatu.
Mi kwa sababu ninapenda mziki, ningependa kutumia hivyo vyombo kwa ajili ya kuangalia namna wanavyopiga kinanda, drums na magitaa.
Makofi kwa ajili yake. Kuna jamaa mmoja yuko kwenye mtandao, ni jina lake limetoka, anapiga keyboard kama gitaa. Jina lake limetoka, nimekuwa ningekupa baadaye kidogo unione nikupe pale. Bwana Yesu asifiwe.
Nimalizie kwa kusema nilitamani leo niwaonjeshe tu kidogo, kuwatia hamasa mtamani kutumia mtandao na utandawazi kwa ujumla kwa ajili ya kujiletea manufaa. Usikubali kupoteza muda wako kutumia utandawazi, kutumia mitandao kwa ajili ya uharibifu. Tumia mtandao kuletea manufaa. Mitandao ina manufaa. Usije ukashindwa na watu wa nchi zingine. Mfano Kenya tu hapa, vijana wengi wanatumia utandawazi kuleta manufaa. Saa nyingine mpaka Watanzania kwenye mitandao tunatukanwa kwamba tunatumia mitandao kwa vitu vya hovyo ambavyo havituongezei thamani. Kumbe tungetumia mitandao ile kwa kutuletea faida ya kifedha, faida ya kiroho, faida ya kijamii, faida ya kiuchumi. Nitafurahi sana siku moja nikisikia kuna ubunifu umetokea Misungwi kwa kutumia utandawazi. Nani anafikiri kwamba anaweza kutengeneza ubunifu kwa kutumia utandawazi? Nikisema utandawazi sio mtandao tu, lakini ubunifu ambao ndani ya mwaka huu tutapata kitu cha kushirikisha watu wengine duniani. Naomba nione mkono. Nani anafikiri kwamba anajicommit, anajitoa kufanya jambo la ubunifu kwa kutumia utandawazi? Nione mkono. Kuna mkono pale naona, simama, simama, wewe simama. Ehe, mwingine pigeni makofi, makofi. Njoo hapa kwangu, njoo hapa kwangu. Mwingine ambaye anasema yani by December nitakuwa nimetengeneza ubunifu kutokana na utandawazi. Kuna mwingine anataka kusimama lakini anaogopa, njoo. Natoa tena fursa, kama vile fursa ya kumkiri Yesu. Aha, nani mwingine anasema kutokea sasa hivi mpaka Disemba atakuwa amefanya kitu cha ubunifu kwa kutumia utandawazi? Njoo. Haya, tayari mna idea hizo sasa hivi au mko kwa imani? Mnazo idea tayari? Tuambie mara moja na tutaishia.
Mimi na idea huu mwaka kabla hujaisha nitaanza kutengeneza mapambo ya ndani kwa kutumia maboksi. Naweza nikatengeneza, nikachukua boksi nikatengeneza ghorofa nikalipamba vizuri na ikawa urembo wa ndani.
Makofi matatu kwa ajili yako, na utatushirikisha.
Ndio.
Sawa.
Mimi napenda kuja kuwa kutumia mitandao kwa kuhubiri na kuimba.
Na yeye atatumia mtandao kuhubiri na kuimba. Umeshajua ni mtandao gani utautumia? YouTube au Facebook? Sema kwa sauti.
Facebook.
Yeye atatumia Facebook. Kwa hiyo kabla ya Disemba tutakuwa tunaona mahubiri Facebook. Unaitwa nani? Samuel Richard. Wewe unaitwa Lazaro Latoli. Wa mwisho.
Mimi ningependa kwamba wakati ujao nitaitumia mtandao wa kijamii kutangaza neno la Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa sababu napenda sana uimbaji.
Kwa hiyo kabla ya Disemba ataanza kutumia mtandao kwa njia ya uimbaji. Makofi matatu kwa ajili yake. Jamani, Mungu awabariki sana. Naomba niishie hapo kwa leo. Tutaendelea kupata fursa za kuongea, kushirikiana. Kuna mtu ana swali? Hakuna swali.
Basi Mungu awabariki, naomba mrudi kwenye siti zenu. Hakuna swali? Kuna swali?
Mimi nilikuwa na pendekezo au mawazo kwamba masomo kama haya mara nyingi tulikuwa tunayapata
Kwa system kama hii ya kwamba tunakutana sehemu ndio tunafundishwa kama hivi, watu wachache, lakini pia unaweza kukuta kwenye hawa wachache tuliopo hapa, kituo labda kimekuja na watu watano au saba, kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza akarudi kule kwenda kusimama kuongea na wengine, inakuwa ni kazi kidogo. Kwa hiyo mimi ningependa muda mwingine kama inawezekana, pia watendakazi wawe wanatufundisha hivi vitu kuanzia mapema, ili inakuwa ni kazi kidogo kumwelimisha mtu kama mimi kwa sasa hivi kuanza kutumia Facebook vizuri unavyotaka.
Mmemsikia eh? Na mimi nimemsikia na watendakazi wamesikia kwamba tufanye mapema. Na hata wale walioko kituoni kule, nyie mkitoka hapa mnaweza kwenda kuanza kuwaambia, hata tu kuwaonyesha picha. Unaona zile picha, ile ni soko, unajua, ili mtu asije akaenda sekondari boarding akakutana na mtu ana ka smartphone akambabaisha, yeye akajua matumizi ya WhatsApp ni kutafuta wapenzi tu, kumbe inaweza kutumika kwa ajili ya biashara. Akiambiwa mapema, hata kutana na vitu vya kijinga, hatakutana na vitu vya maana kwenye maisha yake. Nitafurahi sana kama nilivyosema, nikisikia vijana wa Misungwi, mnatoka kwenye magazeti, vijana wa Misungwi watumia utandawazi kujiletea faida. Nitafurahi sana nikisikia. Na kama mwenyekiti wa cluster alisema, na ng'ang'ana na wao watendakazi wanang'ang'ana na kanisa kwa ujumla, wanang'ang'ana kutafuta mbinu yoyote kuhakikisha nyie mnatoka kimaisha. Nyie lazima muwe very very serious. Viongozi, nyie mkilegalega na wale wengine watalegalega. Nyie mnatakiwa muwe mbele kwenye kila jambo. Ikienda kwenye shule uko vizuri, si ndio? Ubunifu uko vizuri, ukiroho uko vizuri. Ukisema mhubiri, nani atahubiri? Uhangaiki hangaiki, unaanza kutetemeka leo, sijui nitahubiri mimi sijui. We kiongozi unaogopa kusema mbele za watu. Kiongozi ilitakiwa hapa nikiuliza nani anataka kujibu, niwe na kazi ya kuchagua, wote wamenyosha mikono juu. Unanielewa? Asante sana. Basi baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kuwashukuru sana, jumlisha na wale wengine mlioandaa na watendakazi wote kwa ujumla, kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine, mimi nitawaaga, nakimbia tena na nasubiriwa mahali. Mungu awabariki sana. Amen.
Kwa kweli pia Mungu akubariki kwa ajili ya Soga Time hiyo, lakini tukijifunza kwa habari ya utandawazi. Ninajua dunia inajaribu kuonesha utandawazi kwamba ni kitu kibaya, lakini kumbe utandawazi una sehemu ambayo inaweza ikawa ni fursa kubwa kututoa chini kwenda juu sana kama tutautumia vizuri. Sasa ni muda mzuri wa kwenda kurefresh. Tumepata kidogo kutokana na kitu kinachotokana na utandawazi. Ni muda mzuri wa kwenda kurefresh. Kuna mchezo mzuri uko mbele yetu. Nimkaribishe mzungumzaji wetu Mr. Steven, ata display game moja, halafu tutakuja kulifanya mahali hapa sisi wenyewe. Tutapata timu ya watu wawili ambao watakuja kufanya huo mchezo. Ni mchezo mzuri, mchezo mzuri ambao utatufanya tu refresh. Tukifanya haraka tutapata wengi zaidi. Baada ya hapo tunakwenda kupata chakula kizuri ambacho kimeandaliwa kwa ajili yetu.
Namshukuru sana, ameongea vitu ambavyo vipo katika uhalisia wa maisha tulionao sasa hivi, na mna bahati sana kupata mwezeshaji ambaye anaona kwamba hawa vijana wanapaswa kuelekea katika mustakabali wa aina gani.
Sawa. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, lakini hapa tuna mchezo. Tuna mchezo miwili, lakini nimeambiwa kuna utaratibu wa chakula. Huo mwingine tutacheza baadaye. Lakini huu mchezo wa sasa hivi tutakuwa tunataka timu mbili. Timu ya kwanza watu watatu ambao wanajiamini, kila mtu anajiamini, lakini naomba watu watatu. Watatu hapo. Haya, wasichana jamani, watatu wasichana pia jamani, msiniangushe, msituangushe. Wasichana watatu jamani. Njoo. Haya, jichanganye. Haya, sasa nyie, wewe njoo. Wewe ambayo inataka kufikia malengo. Hii ni timu moja na hii ni timu nyingine. Ni timu lakini ndani yake wanaweza kushirikiana kwa namna tofauti tofauti. Sasa tuna mchezo hapa. Tutatumia hii meza. Tutakuwa na hizi kopo. Ile kompyuta pale nimeshindwa kuunganisha. Sio mtaalamu sana. Tungeona hiyo video inavyokuwa. Mtaalamu naona amejitokeza. Sasa tumeanza kutumia rasilimali vizuri. Nimeongea kwa habari ya IT, naona mtaalamu ameenda kujitokeza. Lakini wakati naendelea kuelezea ni kwamba tutakuwa na timu mbili. IT unaweza kuniunganishia haraka? Tumeziinamisha kwa staili hii. Sawa? Hizi kopo tumeziinamisha kwa staili hii. Na tunazo hizi kopo nyingine. Na hapa tuna timu mbili. Tuna timu hizi mbili. Tutawapa muda dakika moja. Tutawapa dakika hii moja. Timu ya kwanza itengeneze umbo la pembe tatu kwa dakika hii moja. Kwa hiyo mjadili, mtafanya kwa staili gani? Mtashirikianaje? Sawa. Lakini kila timu itapata dakika moja kutengeneza umbo la pembe tatu. Kwa hiyo dakika moja kujiandaa. Sawa. Naamini zile timu ziko tayari. Kwa hiyo naomba mkaribie tuweze kuanza. Jamani, dakika moja. Nani ana stopwatch? Unahesabu eh? Haya, sawa.
Timu ya kwanza
Timu ya kwanza jamani, karibuni.
Umeona namna ya kufanya. Wewe panga muda kumalizia.
Timu ya kwanza ni haya, hawa hapa.
Tunaanza na timu ipi? Karibu.
Karibuni. Tunashirikiana lakini tunataka tuone anayefanya kazi.
Hey, simama huko kule.
Tunaanza. 1, 2, 3, twende.
Start. Tuwapigie makofi.
Zirudishe zilivyokuwa. Dakika moja bado.
Mhesabu muda, dakika moja hazijaisha. Hazijaisha. Na uhakika
Ndio imeisha.
ndio zimeisha sasa hivi. Kwa hiyo hawa wameendana na muda, si ndio? Sawa, karibu.
Hakikisha umezikuta ziko hivi. Wakati unaziacha pia uhakikishe unaziacha ziko hivyo.
Bado wako lakini ndani ya muda eh? Tunaweza kurekebisha na makosa yao.
Hakikisheni mnazibakiza kama zilivyokuwa. Haya, pigeni makofi. Anaweza kufanya chini ya dakika moja. Anaweza kufanya chini ya dakika moja kwenye hizi timu mbili. Afanye mwenyewe ndani ya chini ya dakika moja.
Fanye mwenyewe chini ya dakika moja.
Unazipanga alafu zinarudi kama zilivyo chini ya dakika moja. Karibuni. Anayeweza ajitokeze afanye mwenyewe.
Sasa hivi unatumia hizi 20.
1, 2, 3, twende. Mtatuambia mwenye muda kwamba ametumia sekunde ngapi. Okota, okota, muda bado.
Muda bado.
Tayari.
Imeisha dakika moja.
Chini ya dakika moja.
Endelea. Bado uko ndani ya dakika moja.
Imeisha dakika moja. Asante.
Samahani.
Nashukuru sana.
Hivi nani kaelewa kwamba dada yetu kakwama wapi au imekuwaje? Naweza kaelewa. Ehe, yule
Karibu.
Amekuwa na papara nyingi
Amekuwa na wasiwasi. Sawa, asante.
amekuwa na nini?
na wasiwasi.
Ametumia neno papara.
Wasiwasi, papara nyingi.
Kwanza kabla ya hapo sasa tujiulize, huu mchezo unatufundisha nini? Umejifunza nini kupitia huu mchezo?
Kupitia huo mchezo tumejifunza kwamba unatakiwa kufanya jambo kulingana na muda.
Kufanya jambo kulingana na muda. Asante.
Kupitia huu mchezo nimejifunza kuwa unafanya jambo kwa haraka na kwa umakini.
Kufanya jambo kwa haraka na kwa umakini. Asante. Niliona mkono pale.
Kupitia huu muda tunatakiwa tufanye mambo yetu, mfano kusoma kwa wakati na tuweze kuyahitimisha kabla ya muda hujaisha.
Tuhakikishe ya kwamba tunatumia muda vizuri. Asante. Mwingine, naona tumejikita kwenye muda,
Huu mchezo unatupa uwezo wa kufikiria.
Uwezo wa kufikiria. Asante. Kufikiria fursa, anasema kupangilia mambo. Nashukuru.
Kutumia muda kwa haraka.
Kutumia muda kwa haraka,
Kutumia nguvu sana.
kutokutumia nguvu sana, na mengine mengi ambayo tumejifunza. Lakini sasa kabla tujaenda kuhitimisha, nilikuwa natamani sana niwaongezee vitu. Maisha yetu jinsi yalivyo, kila unachokifanya unajenga, kila unachokifanya unafanyaje? Unajenga. Ukiangalia huyu wa mwisho, kuna mahali aliangusha, si ndio? Vilianguka. Lakini ukiangalia vilivyoanguka, wakati anavipanga vilikuwa vinaegama. Yaani wakati anapanga joints, kuna vingine vilikuwa namna hii. Ni pale ambapo mtu unafanya jambo bila umakini. Unafanya jambo bila nini? Umakini. Matokeo yake ni kwamba hauwezi ukatimiza kile unachotarajia kufanyaje ukifanya. Safari yako itakomea njiani. Lakini kitu kingine ambacho hatujakiona ni kwamba tulitakiwa kupanga kama tulivyovikuta. Baada ya hapo tuhakikishe kwamba tunavirejesha vitu kama vilivyokuwa mwanzoni. Nimeona pale mwanzoni watu wamechanganyikiwa sana, wakakuta wanachanganya vitu viwili tofauti. Sasa kwenye maisha yetu, ukitaka kukuza eneo la kiroho ni kama kupanga hivi vitu. Unaanza hatua ya chini, baada ya hapo unakuja hatua inayofuata, unakuja hatua inayofuata, unakuja hatua inayofuata. Kwenye maisha ukitaka kuwa mtu mkubwa hautokei siku moja. Ukitaka kuwa kiongozi hautokei siku moja. Ukitaka kuwa mhubiri mzuri hautokei siku moja. Tunaanza, kuna wakati unakosea. Ukikosea unajirekebisha.
Unaanza tena. Kuna wakati unakosea, ukikosea unajirekebisha. Kadiri unavyoendelea kujirekebisha unaimarika, na baadaye huduma yako kila mmoja anaweza kaiona, tunakuita wewe ni icon, si ndio? Sasa usiogope kukosea. Kuna wakati mpendwa yeye alitaka kukata tamaa, ila wakawepo ndugu zake wakamtia moyo kwamba bado uko ndani ya muda, akaanza tena kufanyeje? Kuendeleza kile alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo usikate tamaa. Kuna watu wamekata tamaa kwa sababu ana miaka 22. Anaona mimi siwezi nikaenda shule kabisa na nikafanikiwa. Lakini kuna habari njema, mzee wa miaka 92 alirudi darasani kusoma. Unaona hiyo kitu? Kumbe haya maisha inawezekana wakati wote tukishatambua kwamba kuna kitu ambacho kufanya, haijalishi umefika wapi, inawezekana. Tusikate tamaa, tusikate nini? Tamaa. Lakini pia kitu kingine ambacho tunaweza kujifunza kupitia huu mchezo, kuwa tayari kujitolea. Kuwa tayari kufanyeje? Kujitolea. Huu mchezo pia unachangamsha akili. Unachangamsha nini? Akili. Waratibu huko tunakorudi, watendakazi ambao tuko mahali hapa, wanunulie watoto hizi plastiki. Ukiweza kununua hizi ngumu ni nzuri sana, zinakuwa na uwezo mkubwa wa kuhimili upepo, hali ya hewa. Hata kama ikipita hali ya hewa, hizi zinahimili kuliko hizi. Hizi zinaweza zikaanguka. Sasa tununue, na seti nzuri ya kwanza ni 32, ambapo mtoto anapanga piramidi yake inaenda juu sana. Piramidi yake inaenda juu sana. Na siku zote tuna target high, si ndio? Tuna target high. Kwa hiyo naomba tuwanunulie watoto vijana hizi plastic cone, watengeneze cone, zitawasaidia kuendelea kurefresh, lakini pia kuhamasika kwenye ujenzi wa maisha. Yaani maisha tunaanza na msingi. Ukianza na msingi mzuri utamaliza vizuri. Ukianza vibaya matokeo yake pia hayatakuwa mazuri. Kwa hiyo naomba tuwapongeze, na tunawapongeza kwa makofi. Samahani, rudi tukae. Ilikuwa ni timu ya usimame. Ilikuwa ni timu ya watu 6. Tunawapongeza kwa makofi ya 6 factorial. 6 factorial. Kwa maana ya kwamba tunapiga makofi mara ya kwanza 6, tunapiga matano, tunapiga manne, tunapiga matatu, tunakuja mawili, tunakuja moja, tunamalizia na 0, alafu tunawaambia wabarikiwe na Bwana. Tuanze sasa, tunapasha 1, 2, 3, twende. Kuna watu wamepotea. Mungu awabariki sana.
Kumaliza chakula tunakuja kwenye game. Tunatafuta kompyuta inayo set hapo. Tuna magame mazuri sana hapa, mengine yanayofuata na atakuwa na zawadi.
Basi nimkaribishe mratibu aombe kwa ajili ya chakula.
Usitelemke.
Karibu.
Asante sana. Kabla tujaomba, nilitangulia kusema leo ni siku ya kufanya nini? Ya kurelax, si ndio eh? Unanielewa vizuri eh? Nimesema leo ni siku ya kufanya nini? Kwa hiyo kama una stress huko, umechoka huko na nini, leo ndio siku yenyewe. Sawa sawa. Tunafurahi kwa watu wote, tunafurahi kwa mwezeshaji na watu wote ambao wamepita kati yetu. Sasa ni muda mzuri ambapo tunakwenda kupata chakula. Si eti eh? Si tuna amani eh? Tunaendelea kuwa na amani eh? Basi tusimame kwa ajili ya kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba tuweze kupata chakula. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, asante kwa kutuweka tena salama siku nyingine ya leo. Umetukusanya mahali hapa toka asubuhi, zipo ratiba mbalimbali zimeendelea toka tulipokuwepo mahali hapa. Kweli mkono wako umekuwa mwema na mwaminifu sana. Umetuwezesha kukutana na wawezeshaji wetu mbalimbali ambao kweli wana mioyo ya kujitoa kwa ajili ya vijana na viongozi hawa. Kweli umetupa majira haya na wakati huu kwa ajili ya kuwatumikia vijana hawa, maana ipo siku tutaulizwa kwamba tulipokupa nafasi ile ya kuwatendea vijana ulifanya nini? Hivyo kazi yetu Bwana tunaendelea kuitenda na utupe moyo mkuu wa kuitenda sasa na mapenzi yako. Tazama ni muda mwingine mzuri tunapokwenda kupata chakula cha mwilini. Hivyo Bwana tunaomba ukatuwezeshe kutumikia vema ili chakula hicho tutakachotumia Bwana kikatuwezeshe kuwa na kuimarisha afya zetu. Tunaomba hayo katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunaomba tutumie dakika 20. Maana muda wetu umetuacha, kwa hiyo tutumie dakika 20 chap kupata chakula chako, alafu urudi, mambo mazuri sasa ndio yanaendelea.
Usiokatika, mwamba usiovunjika, ukatenganisha anga na mbingu juu. Mataifa na inama tena nainuka, ili kukuabudu Mungu mkuu. Mithili ya kamba isiyokatika, mwamba usiovunjika, ukatenganisha anga na mbingu juu. Mataifa na inama yanainuka, ili kukuabudu Mungu mkuu. Mfalme wa amani, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka sana. Wewe Baba umefanyika amani kwetu, acha tukusifu siku leo.
Mithili kamba isiyokatika, mwamba usiovunjika, ukatenganisha anga na mbingu juu.
Bwana, wewe Bwana, ili kukuabudu mithili kama
Mataifa yainama tena yainuka, ili kukuabudu Mungu mkuu. Mithili kamba isiyokatika.
Kidogo. Twende. Haya, sasa utakaa kwa namba haraka haraka. Unakaa kwa namba yako. Kwa mfano wewe ukisema moja amekaa. Yaani wakati anaisema moja amekaa. Kimaliza form 6 kienda JKT utakutana na hayo mambo. Haya, tunaanza. Ukisema moja unakaa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, na useme kwa sauti. Usipotoa sauti wewe tunarudia mwanzo. 1 2 3, anza kwa sauti.
9, 10, 11.
Ah, jamaa umetuaibisha bwana. Hapana. Hapana. Tunaanza. Simama. Naomba useme kwa sauti. Mimi nasema kwa sauti. Yaani mimi hata nisipotumia mic ni 1, 2, 3, 4 hivyo mpaka mwisho. Haya, anza.
2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, 12.
Narudia namba huyu. Sikiliza kwa makini. Yaani ndio tumeanza somo. Huyu amesema 11 na wewe umesema 11. Rudia, simama. Haraka haraka, anza.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11,
38.
40, 41, 42, 47.
47. Haya. Basi naomba tuzungumze kwa habari ya jambo lililotuleta leo. Leo jambo lililotuleta hapa ni mambo ya msingi sana. Na nilisema hapa ukitoka baadaye kwenda stendi Misungwi kutafuta gari usafiri, au wewe wa hapa hapa Misungwi kwenda nyumbani, utafanya kwa utofauti. Na nilidhamiria nikasema hatuwezi kubaki kama tulivyokuwepo. Ni lazima ifike mahali tutoke katika ule ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na leo mada yetu hasa inasema kijana kiongozi, mbunifu na mwenye matokeo chanya. Mbunifu na mwenye matokeo chanya. Yaani wewe kama kijana kiongozi, hapa kuna dhana tatu. Hapa kuna dhana ngapi vijana? Nataka mnisemee kwa nyuma yangu. Kuna dhana ngapi? Ya kwanza sema kijana kiongozi. Ya pili sema mbunifu. Alafu dhana ya tatu sema mwenye matokeo chanya. Alafu unaposema hivi namaanisha usije ukanichukulia poa, kwa sababu mimi hapa nimekuja na hawa wawezeshaji wetu wameandaa kwa kutumia nguvu. Sasa hatutaki hizi nguvu zilizotumika ziende bure. Kijana kiongozi, hiyo ni dhana ya kwanza. Tunataka wewe uliyechaguliwa, wewe uliyeonekana kuwa kijana kiongozi, mwakilishi wa wengine, uwe mtu wa tofauti.
Sasa kijana kiongozi ni mtu, ni kijana anayeishi maisha halisi, anayeishi uhalisia, uhalisia kabisa, uhalisia. Mimi nina marafiki zangu tumesoma pamoja, tulipokuwa kidato cha tano walikuwa wameanza tabia fulani fulani. Unakuta tumetoka bwenini, unajiuliza mbona huyu rafiki yangu ananukia sana perfume leo, imetoka wapi perfume? Ah, unagundua kumbe ni mzee wa kugongea. Nikisema kugongea mnanielewa? Anagongea huko kwa wengine, huko vitu ambavyo sio vya kwake. Sasa tunaposema kijana kiongozi, unaishi yani wewe sio mtu wa kukaa kama vile uko, yani uko umegandamia, uko static. No, ni mtu wa kuongezeka. Unaishi uhalisia, lakini unafanyaje? Unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Nani tuko pamoja hapa kwanza kabla sijaendelea? Shusha. Kijana kiongozi anajiongoza kwanza yeye peke yake. Kujiongoza wewe peke yako maana yake ni kujitambua. Maisha yani ni vitu tu vya kawaida. Mwalimu, tuko pamoja? Ni vitu vya kawaida. Kupangilia ratiba yako ya asubuhi mpaka unapoenda kulala usiku. Very simple. Kupangilia tu ratiba yako kuanzia asubuhi mpaka unapoenda kulala jioni. Unafanya uongozi kwako wewe binafsi, au umekuwa ni mtu ambaye unaenda vyovyote vile inavyowezekana? Yaani wewe rafiki yako anambia, shoga yangu, leo twende nani ziwani. Wewe ukuwa na ratiba ya ziwani, yaani uishi kwa ratiba. Tunapaswa kuishi kwa ratiba. Sema timetable I say. Eh? Mwambie mwenzako timetable. Sawa? Unaishi kwa timetable. Kijana kiongozi tunategemea pale kituoni, pale kanisani, kwa watendakazi, awe mtu anayejitambua kwanza yeye mwenyewe. Sio hatujanywa chai leo asubuhi unasema sasa ndio nini? Yaani leo hata hajatupa chai. Hajala mayai. Hajanywa chai ya maziwa. Hamna kitu. Jiulize sababu hasa ni ipi? Tunajifunza nini? Tuko pamoja vijana? Tuko pamoja? Hivi hivi mnanielewa nyinyi? Unaweza hata usinywe chai asubuhi, lakini ukafanya jambo la maana litakalo kutengenezea mustakabali mzuri wa maisha yako baadaye. Mwalimu amesema ndio. Sema na wewe ndio. Ndio. Hey! Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tuunganishe ile project. Mungu atusaidie sana vijana. Yaani hapa kuna watu anajiita kijana kiongozi, lakini yeye ndio kwanza anatongoza watu, anatongoza wavulana, anatongoza wasichana. Tongoza wasichana, sio wavulana. I love you, I love you. Naam.
Kuna wasichana pia wanatongoza watu.
Kuna wasichana watongoza wavulana. Hapo imeni, hapo hiyo imeni hiyo sijaielewa. Vitu vya ajabu, vya ajabu. Vitu vya ajabu. Kuna watu hapa shuleni anakaa mpaka jioni kabisa, jioni giza linaingia kwa sababu anamsubiri Joyce. Kwa sababu alimwahidi Joyce atampa iPhone chocolate. Mnajiingiza.
Ambazo zitawafunika. Ngoja mimi niwaambie, mimi nilipokuwa form 3, wangapi wako form 3 hapo? Nilipokuwa form 3 nilikuwa na girlfriend. Nilikuwa na girlfriend wa nne. Nilikuwa na girlfriend yao. Kazi zao sasa. Wa kwanza. Majina. Unataka majina? Ah, wana majina magumu. Wana majina magumu. Wa kwanza alikuwa kazi yake yeye ni kunipitia asubuhi kwenda shuleni. Wa kwanza. Wa pili kazi yake ilikuwa shuleni kule, shuleni saa 4 ile. Saa 4 ile kuna mambo ya chai, miogo, nini, si ndio eh? Si ndio? Sijasema alikuwa ananunulia. Tulikuwa tunanunuliana. Watatu. Kwa hiyo tulikuwa tunasaidiana kwenye shida na raha. Kwenye shida yani kama mimi leo sina hela muhogo, vipi huko kwako kunasomeka? Hakusomeki. Haya, kaa kulia, hamna shida. Kwa hiyo hivyo kila mmoja anabeba mwenzake. Lakini yule dada nakumbuka girlfriend alikuwa ananisaidia jambo moja la msingi sana. Siku ya Jumapili alikuwa aniachi kwenda church. Mpaka watu wakasema nyie. Unaona bana. Huyo ni wangapi? Wa kwanza alikuwa ni wa nini? Wa kunipitia asubuhi. Wa pili shida na raha. Watatu mambo ya darasani. Mimi nilikuwa sijui hesabu. Hesabu ilikuwa ni ngumu kwangu. Sema kwa sababu hesabu ilikuwa ngumu, yule girlfriend yule watatu alikuwa anajua sana hesabu. Sasa hivi unajua anafanya kazi gani? Sasa hivi ni msanifu majengo. Wanaitwaje hao kwa Kiingereza?
Engineering. Architecture engineering.
Architecture engineer. Engineers hao watu wachoraji, si ndio eh? Wanaochora majengo. Alikuwa ni mzuri sana in mathematics na alikuwa yuko vizuri sana kwenye kuchora, yani anakudesign yani. Safi kabisa. Kwa hiyo akawa yeye sasa hivi anashughulika na mambo ya usanifu majengo. Unampa ile eneo hapa, anakutengenezea eneo zuri sana, anakuambia hapa kutakaa kanisa, hapa kutakaa sehemu ya madarasa, hapa kutakaa hivi. Safi, unamlipa hela zake, maisha yanaendelea. Yupo Dar es Salaam. Rafiki yangu sana. Unajua anaitwa nani? Nataka kujua? Utaniona baadaye. Kama wengine wana Facebook, Instagram. Andika hivi. Au tuache. Tuache. Nitawapa ubizi. Sasa wanne. Sema wanne. Wanne huyo ulikuwa noma. Mwambie mwenzako noma. Mwambie mwenzako noma. Mwambie ushaijua hiyo noma wewe. Huyo wanne kazi yake yeye alikuwa basi, yani alikuwa girlfriend wangu kwenye masuala haya. Unajua kwenye masuala gani? Nani amegundua? Nani amegundua aseme? Yule pale kagundua, aniambie. Michezo. Michezo. Mimi napenda sana michezo. Mimi ni mshabiki wa timu moja hapa Tanzania inaitwa Dodoma Jiji. Naua vibe eh? Lakini mimi ni mshabiki wa timu ya mpira. Sawa. Kwa hiyo yeye ilikuwa na alikuwa ni kiongozi wa mambo ya michezo shuleni. Sasa mimi na yeye nilikuwa mstari wa mbele sana kwenye mambo ya michezo.
Umeona? Kwa hiyo alikuwa ananiita zikitokea mechi nje ya shule wapi, yani mimi na nilikuwa sina namba timu ya shule kwa sababu yule mwalimu wa michezo alikuwa anielewi. Umeona? Nilikuwa na nimecheza cheza hakunielewa. Kwa hiyo yule rafiki yangu yule akawa ananiingiza kwenye basi, kwenye gari, tukiwa tunaenda kucheza nje. Akanifanya nipende michezo sana. Kwa hiyo hawa ni magirlfriend wa hawa wanne niliokuwa nao. Sawa, wewe girlfriend wako anakusaidia nini? Najua hapa mna magirlfriend, msinitaki kunidanganya, si ndio? Nani ana girlfriend? Nani ana girlfriend atusaidie? Au boyfriend? Vice versa. Nyosha. Mnaendelea kufikiria, fikirieni. Nyewe fikirieni. Mwenye mahusiano mazuri, huyo ni kijana kiongozi, ana mahusiano mazuri. Na ninaposema mahusiano hapa sizungumzii mapenzi. Vijana siku hizi mnaanza mapenzi, mambo ya mahusiano mkiwa wadogo, kutesti testi mitambo. This is very serious. Hii ni yani liko halisi mno, na kwa uhakika kabisa ninawaambia, tukiendelea hivi hatutafikia matokeo. Tuko pamoja vijana? Hebu mpungie kama mnanielewa. Safi sana. Yes. Hapo mnanielewa. Hapo mnanielewa. Hapo mnanielewa. Na ninawaambia mkinielewa vizuri, mkinielewa vizuri, siku naagwa unamaliza huduma ya mtoto, utasikia raha sana sana sana. Ila wewe endelea hapo kule kituoni, unahamasisha wenzako wamdharau mwalimu, wa wenzako wasikilize watendakazi, unahamasisha wenzako wasifanye shughuli mbalimbali pale kanisani. Unakuta kanisa, yani kanisa kuna vijana, lakini kanisa utazani hamna watu kanisani. Wakati ni vijana mtakuwa muwe flexible. Sisi zamani tulikuwa tunaotesha maua, tulikuwa tunafanya nini? Tunamwagilia, safi. Naambia hili ni ua langu. Mimi nawaambia mpaka sasa hivi nina ua langu Arusha. Zamani kweli lipo, japo naona limechakachaka siku hizi hamna mtu analiangalia. Lakini unatakiwa uwe na kitu ambacho unajivunia nacho kanisani kwenu. Church boy, church girl. Unakuwa church boy, church girl uliyechangamka. Hatutaki ma church boy, ma church girl ambao wanatuaibisha aibisha hapa na kutafuta kwenye magizagiza huko sokoni. Na nyuma ya madarasa. Alafu tunajua ni church boy alafu kiongozi, kijana kiongozi mwenye Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Mnanielewa? Kunyonga tai. Mimi tai yangu hii. Wakati mwingine saa nyingine unasema hivi watanionaje? Unaivua. Unavaa kwa nani? Mimi mwenyewe leo asubuhi nimefika mahali, hii tai na yenyewe mbona inanigasigasi? Nikaivua nikaweka mfukoni. Umeona hiyo kasumba? Lakini ni kasumba ambayo tumewekewa. Yaani ka upepo kanatuvuma. Lakini nikajifunza nikasema, kwa nini tai yangu nisiivae muda wote? Na wewe inabidi jambo lako hilo ulimilikishe, ujimilikishe. Kuna yule rafiki yangu pale amevaa tai yake safi ya kipepeo, wapungie mkono, wapungie mkono. Unakuwa smart, unakuwa smart. Kijana kiongozi ni smart. Kuna watu kanisani wanaenda kanisani wachafu. Unaenda mtoto unapewa, haya wewe dada Joyce, hebu mpeleke huyu mtoto nenda naye kanisani. Umwandai mtoto, mtoto anajinea, anajikojolea. Alafu mimi siku moja nilikuwa kanisani, kuna dada mmoja amjali mtoto wake, mtoto analia, nini anajikojolea, afu ananiambia hebu nisaidie kunishikia. Nikamwambia dadangu nina kifua, nitamwambukiza huyu mtoto. Unaona? Mtoto mtu smart.
Muwe smart. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanielewa? Mimi nataka mbadilike hapa. Unabadilika, unakuwa vizuri, eh? Unanyoa, ukiweza unanyoa hata mara mbili kwa wiki. Unaenda saluni unanyoa safi. Au mara moja basi. Umeona? Yaani unakuwa, yaani hapo nasemea usmart. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanakangua vipara. Kipara kinawaka hivi kama cha jeshini. Huyo anaweza hata kakaa mwezi, wiki moja nywele zikaanza kuota ota. Tuko pamoja jamani? Lakini ninachotaka kukijenga au ninachotaka kukimaanisha hapo ni kwamba kijana kiongozi inabidi uwe smart. Uwe kijana ambaye una muonekano ulio mzuri. Wewe kama ni mweupe, kweli tunaona weupe wako. Wewe kama ni mweusi, tunaona weusi wako vizuri.
Amina.
So wewe unaona wewe ni mweusi, alafu tunaona kama mbona ameongezeka rangi imekuwa na njano. Unaona, unakuwa smart. Kwa hiyo kijana kiongozi ni mtu ambaye anajua kujiweka vizuri. Nimesema mambo ya mawasiliano. Unakuwa na mawasiliano mazuri. Unakuwa na mawasiliano mazuri na wenzako, unakuwa na mawasiliano mazuri na watendakazi, na mchungaji kanisani, na watu wengine. Sio wewe una dukuduku lako unaanza kuwasema wengine vibaya. Kwanza nimesikia sasa hivi eti mnasema anakula hela zetu. Sisi Compassion tunapewa hela nyingi. Wanakula hela zetu. Nani kakwambia? Hailiwi hata 100 yako. Hailiwi hata 100. Ukae ukijua hizo zote zinakusaidia wewe. Full stop. Vijana tuko pamoja. Tusije tukachota laana kwenye hii huduma ya mtoto, bali tuchote baraka. Wewe umetolewa huko ulikotolewa, ukaletwa kwenye program, Mungu akakusaidia akakupeleka mahali, akakuvusha. Unakuja kusema watu wanakula hela zako, wewe unajua ni hela zipi hizo, wewe kuzishika? Kwa hiyo tusichote laana. Mimi nawapa mfano hai vijana. Kuna vijana wengi sana Arusha maisha yao yalikuwa mabovu na walikosa huduma hii ya mtoto kwa sababu tu walichota laana badala ya baraka. Unakaa na mamako kule nyumbani na mzazi wako, unamwambia wale watendakazi wale wanakula hela zetu. Jamani mama gani mama yani, unagonga na kando. Jamani wanakula hela jamani. Yaani hata sioni kinachoendelea. Wewe ndio hujioni kinachoendelea. Wewe ndio hujielewi. Lakini mambo yanaenda. Tunataka vijana ambao watakuwa na mawazo mazuri. Hata kama kuna jambo ulielewi, unaenda kwa mkurugenzi, unamuuliza mkurugenzi, mimi sijaelewa kitu moja mbili tatu, hivi inakuwaje? Mkurugenzi anakukalisha. Na uzuri mmoja hawa hawafukuzi. Mimi nawaambia ukweli, kipindi hicho nilikuwa nafuata mkurugenzi wangu namuuliza, mbona mimi sipati zawadi? Mkurugenzi akaniambia, mwanangu mpendwa, sio kwamba upati zawadi, ila inategemea na moyo tu wa mfadhili wako, kwa sababu hizi zawadi ni kama baraka. Sio kila mtu ambaye mwenye haki ya kupata zawadi, ndio maana ikaitwa zawadi. Tuko pamoja? Akanielewesha vizuri na nikawa na amani, nikaelewa. Lakini wewe kazi tu kumsumbua sumbua mama yako, yaani mama hata siwaelewi wale Compassion. Alafu mnatuita Compassion sisi. Sisi ni huduma ya mtoto, hatuko Compassion. Sawa? Hii ni huduma ya nini? Ya mtoto, sio Compassion. Compassion wako huko. Tunaelewana? Tuko pamoja vijana? Ndio maana iko kanisani. Ndio maana iko kanisani. Mr. Mande, ile kitu tayari. Unaona? Sasa huko kuna kupeleka katika shimo, kwa sababu kwanza unakuwa shule uzingatii vizuri, unakuwa kuheshimu hata wazazi wakubwa wadogo, yaani wewe unakuwa ni mbabaishaji tu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa mbabaishaji. Hapa watu wana mahusiano. Hapa yenyewe hapa kuna mtu ashaanza kufikiria hapa hivi hivi nitafanyaje? Watu washaanza kushikana makalio, mnashikana matako, mnashikana. Sasa vijana viongozi hawatafikia malengo kwa staili hiyo. Tunaposema mahusiano mazuri, ni mahusiano mazuri na wenzako darasani ili wakusaidie kwenye kusoma. Naomba timu ya watu wanne huku na watu wanne huku. Puto na maputo hapa. Tutaanza na mchezo wa maputo afu baadaye tutakuja na huu mchezo wa vibakuli. Sawa? Hapa utachukua puto lako moja. Haya, anza kuchukua puto, kila mtu achukue puto lake. Kama unalo puto usichukue. Kama huna, unalo eh? Wewe unalo. Haya. Sasa hapa tutakuja, tutakuwa na timu mbili zitakazoshindana. Mtatengeneza, unakuja unachukua, unaweka, na mwingine anachukua, mnashirikiana, anapanga, na mwingine hivyo hivyo mnapanga. Sawa, mnashirikiana, na mwingine anapanga. Sawa, na mwingine ukitaka kuongeza anapanga. Lakini sisi tunataka tupate nini? Gorofa. Tunataka tupate gorofa kama lile la sasa hivi, lakini sasa hivi linakuwa kwa hivi. Sasa ile si lilikuwa hivi. Unaelewa? Nani ambaye haelewi? Sasa ile tuliinamisha hivi, si ndio? Sasa hivi tunaifanya hivi hivi, alafu unanipandishia tena gorofa. Za za za. Sasa sio unakuja eti unafanya hivi kama mimi nilivyosema za, hamna cha taa. Hapa unakuja unatumia hilo puto, unajaza upepo. Hilo puto si ndio hili? Unajaza. Baadaye unatoa tena unaweka hapa. Hivyo hivyo hivyo. Haya. Huu mchezo utakuwa ni kwa kushirikiana kundi. Kwa hiyo watakaoweza watakula watakaoweza kupatia kila mmoja au nikiamua wanaweza wakachukua yote. Wakachukua hizi zawadi zote wakiweza kupangilia gorofa kwa dakika hizi. Mkurugenzi Mahande mchungaji atatusaidia muda. Haya. Yeye ataturuhusu. Kishasikia tu start, unaanza. Unakuondoka hapa na chocolate. Nani hajaelewa? Muone. Ambia usimwage hapo mchele uliokula wote.
Fikiria kwamba sio katili, mwamba usiovunjika, ukatenganisha anga na mbingu juu. Mataifa na ina tena nainuka ili kukuabudu.
Tumie mikono. Tumie mikono.
Mithili ya kamba isiyokatika, mwamba usiovunjika, ukatenganisha anga na mbingu juu.
Wewe dada, mbona umechukua mbili?
Mataifa na inama yanainuka ili kukuabudu.
Naomba usitumie mikono.
Fanyika amani kwetu, acha tukusifu siku leo.
Alafu kaa kwa hivi, kaa kwa hivi.
Bwana,
Chomoa hilo, inabidi utoke hapo. Sio na mkono. Haya, endelea.
Bwana, Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana.
Wewe, usikae kwa huko mbele huko, watu wanataka waone. Kaa kwa huko.
Ina masikio wala haisikii, ina mikono haitendi kazi. Mkono wako Bwana
Wapigeni makofi hawa.
ina macho wala haioni, ina masikio wala haisikii, ina mikono haitendi kazi.
Japo hajanyooka sawa.
Mkono wako Bwana watenda maajabu.
Ina masikio wala haisikii, ina mikono haitendi kazi. Mkono wako Bwana watenda maajabu. Ina macho wala haioni, ina masikio wala haisikii, ina mikono haitendi kazi. Mkono wako Bwana watenda maajabu. Ina macho wala haioni, ina masikio wala haisikii, ina mikono haitendi kazi.
Mbona utulii rafiki yangu?
Mkono wako Bwana watenda maajabu.
Panga makofi. Naomba mwapongeze hawa. Naomba mrudi mkakae. Wapige picha na ngoja ngoja ngoja, wapite na nyanya chungu yake akale huko au pilipili au tangawizi. Hapa nimesema kuna nyanya chungu. Nye, mnaenda wapi? Rudi. Aende moja moja. Hapa kuna nini? Chocolate. Hapa? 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 Hiyo ya. Sasa umeziona? Haya. Kila ili kuwe na ufanisi, hawa jamaa wageuke. Wageuke. Sawa. Hivi kweli?
Kanachungulia hako.
Geuka. Kila mmoja achukue ya kwake. Unachukua usifunue. Wewe chukua usifunue. Chukua tu usifunue. Mbona unang'ang'ania huyu? Sasa hapo tumejifunza kwamba fursa zipo za kufanya, lakini huyu alikuwa hajiamini. Huyu imetokea nini hapa? Hebu tuelezee. Mbona kwanza kuchukua kwako? Haya, naomba kila mtu afungue ya kwake. Sawa. Aliyepata amepata, aliyekosa wote wamepata. Wote wamepata, kila mmoja amepata, ila kila mmoja na ladha yake. Haya. Imebaki chocolate moja. Haya, zawadi zingine zinakuja. Wangapi wanatamani kubaki kwenye game? Haya, baki. Naomba mwegemee huko, mwangalie huko. Waje wengine.
Zawadi tulizonazo ni nzuri sana, na kila mmoja atapata zawadi yake kadiri alivyojaliwa na mwingine. Kila mmoja ana bahati, kila mmoja ana bahati yake, kila mmoja ana bahati yake, kila mmoja ana bahati yake. Naomba mgeuke, kila mmoja achukue zawadi yake. Naomba uchukue uonyeshe hivi. Kila mmoja achukue. Mbona unaitamani na mwenzako? Wewe na wewe kwako kushapata. Haya, kila mmoja achukue. Kila mmoja afungue. Naomba kila mmoja achukue alichokipata. Naomba turudi nacho. Haya, maana naomba tumalizie. Naomba tusimame. Tukae. Jamani, vijana tuko pamoja. Michezo ambayo tumeicheza, mmejifunza jambo? Wangapi wamejifunza chochote kwenye michezo? Wangapi wamejifunza? Sawa. Mungu akubariki sana. Jambo ambalo ninatamani kumalizia, nyie kama viongozi, nyie kama vijana viongozi, kule vituoni kwenu kuna fani. Kuna fani. Wangapi hawana fani kule vituoni? Fani. Ehe, haya moja. Unajua tukisema fani tunamaanisha nini? Au bado hujaelewa? Hujaelewa? Vitu vya kujifunza vituoni. Wangapi wana fani vituoni? Nimeuliza wenye fani vituoni. Wote fani zipo, si ndio? Basi ninaomba unaporudi vituoni, sasa kama fani iko kituoni iko moja, hiyo hiyo pambana kujifunza, hiyo hiyo pambana kujifunza, hiyo hiyo, kwa sababu fani zinakuja kukusaidia baadaye. Yaani sasa hivi utaelewa, lakini kwa baadaye. Kwa hiyo zile fani kule kituoni, kama kuna cherehani 10, jitahidi na wewe ujue cherehani. Acheni umachino, acheni kujikuta mnajua, hamjui kitu bado. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuwaambia, hata mimi nilisoma fani kituoni na inanisaidia mpaka sasa. Mimi ni fundi. Unaniona nimevaa tai hapa, lakini mimi ni fundi bomba.
Majina yangu ninaitwa Monica Corneli. Wadhifa wangu katika kituo ni mwenyekiti wa baraza la mawaziri. Kwenye kikao cha leo nimejifunza kuhusu maisha ya vijana. Nimejifunza vizuri kuhusu utandawazi. Nimejifunza vingi, kwa ufupi nimejifunza tu hayo.
Kwa majina yangu naitwa Pascal Justin. Mimi ni waziri wa mipango na fedha. Kwenye kikao cha leo kwa kweli nimefurahia sana, nimejifunza vitu mbalimbali ambavyo vitanisaidia kwenye maisha yangu na pia vitanisaidia katika uongozi wangu, ikiwemo utandawazi, ujasiriamali na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kutokea katika ulimwengu wa sasa. Kwa kweli nimefurahia sana kujifunza katika kikao cha leo, na nitawashauri pia vijana wenzangu na watoto wenzangu kule kituoni waendelee kujituma ili kufikia malengo yao.
Na kukimbilia ngao yangu, pembe ya wokovu wangu, ngome yangu, wawepusha adui zangu. Unastahili sifa za moyo.